Habari mtazamaji wa YouTube channel ya Plantamedia. Asante kwa sababu tunaamini wewe kila siku upo kwa ajili ya kututazama, lakini vile vile cha msingi zaidi ni kwamba unaendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu, na vile vile usisahau kupita kwenye kurasa zetu za kijamii @plantamedia kupitia Facebook pamoja na Instagram. So huko ndipo tutakudondoshea habari mbalimbali ambazo zimekuwa zikimake headline ndani na nje ya Tanzania kwenye sekta nzima ya burudani. Then hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia ndipo tutapokudondoshea habari zote ambazo zitakuwa ziko on top. So lakini vile vile tunatambua mamake Diamond Platnumz baada ya kuwa na ukimya mrefu sana kwa kutokujihusisha kwenye mahusiano baada ya kuachana na alikuwa babake Diamond Platnumz Mzee Abdul. Tumeona Mama Diamond alikuwa ni mwanamke ambaye hajatambulika bado kama ana mume ama ameishije baada tu ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani. Lakini tutambue Mama Diamond Platnumz sasa hivi naye pia ana pesa, ni maarufu, ni mtu ambaye vile vile ana fan base kubwa sana kutoka kwa watu. Lakini Mama Diamond sasa tunaweza tukasema ni kitu kizuri ambacho amekifanya, ni alibahatika kufunga ndoa tena mwaka 2018 kama sio 2019, na ndoa hii ilisemekana tu ilikuwa ni ndoa ya siri zaidi. Tunategemea kwamba watu wengi zaidi tuitaka kusikia familia ya Diamond Platnumz ikifanya kitu chochote, ni kitu ambacho lazima watu tuweze kusikia. Lakini tuliona mapenzi ya Mama Diamond Platnumz pamoja na mume wake huyu mpya aliompata yamekuwa tofauti zaidi. Tumeanza kuona vitu vinasambaa zaidi baada ya wawili hao kuweza kufunga ndoa. Japokuwa ndoa yao imekuwa asili, lakini Mama Diamond Platnumz amesema amefurahi sana kuweza kuwa na mume wake huyu mpya na anatamani maisha yao yaweze kuwa marefu zaidi kutokana na tayari ameridhika na kile ambacho yeye amekuwa akitafuta muda mrefu sana kwenye maisha yake, ambaye ndio huyo mwenzi wake ambaye anatambulika almaarufu kama Mzee Shamte. So Mzee Mshante ni mtu ambaye hajafahamika vizuri sana nini anafanya, amejihusisha nini, lakini wote tunatambua kwamba Mama Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na mwanaume huyo. Mahusiano hayo yalianza way back kidogo, lakini ilikuwa inasikika tu ni kama itakuwa ni kiki skendo, kwa sababu watu wengi wanafahamu familia ya Diamond Platnumz, wanamfahamu mama yake, walikuwa wanahisi kama ni skendo ambazo zimekuwa zimeendelea, lakini tumeona tofauti kwa sababu Diamond Platnumz haja react chochote kutokana na kile ambacho mama yake mzazi amekuwa akifanya. So, lakini mpaka baadaye tulipokuja kusikia kwamba Mama Diamond Platnumz huyo ndo mume wake kabisa ambao wameweza kufunga ndoa. Lakini ukiangalia vile vile mwanaume ni mdogo, Mama Diamond Platnumz ni mkubwa. Lakini hili swala lishakuwa kama la kawaida sasa hivi tunaona watu wengi sana hususan watu maarufu wamekuwa wakifanya hivi. Tumeona mwanaume mara nyingi sana anakuwa mdogo, mwanamke amekuwa akimpita. Tuliona kwenye ndoa ya Irene Uwoya pamoja na dogoJanja, ilikuwa range kubwa sana miaka. Lakini tumeona mahusiano mengi sana, hata Diamond Platnumz mahusiano yake ya zamani alikuwa nayo na zariTheBossLady ilikuwa ni hayo. So ni mambo ya kawaida, na inawezekana ndo hii kwa sababu kubwa hata Diamond Platnumz kutokuweza kulalamika ama kuongea hadharani kwamba hajapenda kile ambacho mama yake amekifanya, kwa sababu tayari hata yeye alishawahi kupitia kwenye situation kama hiyo alivyokuwa na zariTheBossLady. So Mama Diamond Platnumz this time ameonekana ni mtu ambaye ana roll around sana na kuwa anaonekana vile vile anakuwa na ukaribu sana na mume wake huyu mpya almaarufu kama Shamte. Lakini vile vile ameonekana ni mwanamke ambaye ana pesa nyingi sana. So wengine wakasema labda inawezekana Shamte kafuata pesa, wengine wakasema labda mapenzi ya kweli. So ni maneno mengi ambayo yamekuwa yakiongelewa baada tu ya Mama Diamond Platnumz kuingia kwenye uhusiano halali wa ndoa na mwanaume huyu. Japokuwa Shamte vile vile anaonekana akiwa ni mwanaume ambaye yuko na mapenzi ya dhati kabisa kwa Mama Diamond Platnumz. Lakini vile vile tuliona kwenye hata birthday ya Mama Diamond Platnumz aliyofanyiwa na mtoto wake Diamond Platnumz, tuliona na kutambua ukaribu zaidi wa familia nzima ya Diamond. Nazungumzia baba yake halali Diamond Platnumz, Mzee Abduli, lakini vile vile na familia ya Mama Diamond, Mama Dangote. Imekuwa ni kitu cha karibu sana. Inawezekana ikawa wawili hawa wanazungumzia Mama Diamond Platnumz na vile vile baba yake Diamond Platnumz wamekuwa ni watu wa karibu sana na wamekuwa ni watu ambao hawana ugomvi tena, kwa sababu tuliona kwenye siku ya birthday walikuwa ni watu ambao wana ushirikiano, ni watu ambao wana umoja, na hii yote ni kuonesha love katika jamii na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini ukiangalia katika familia hii ambayo imeanza, nazungumzia mahusiano ya Mama Diamond Platnumz na mume wake huyu, yamekuwa karibu sana. Lakini vile vile tunaona mtoto ambaye amekuwa karibu sana na mahusiano haya ni mtoto wake Mama Diamond Platnumz wa kike, Esma Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa sio karibu sana kuonekana hata kupiga picha tu na wawili hawa, nazungumzia mama yake mzazi pamoja na babake huyu mpya. Inawezekana ikawa kwa sababu tu ya kazi zake mbalimbali ambazo Diamond Platnumz amekuwa nazo, ama inawezekana ikawa Diamond bado hajaridhia kihivyo mama yake kuwa na mahusiano sahihi, ndio maana amekuwa haonekani kama akiwa karibu sana nao, ili kuonesha kwamba yeye bado hajaridhia mahusiano yao. Lakini ukizungumzia ukaribu wa Esma Platnumz na babake huyo mpya, namzungumzia Mzee Mshato, umekuwa ukaribu mkubwa sana, ambapo awali watu walizua gumzo kwamba inawezekana Esma Platnumz alitaka kuwa na Mahusiano na mwanaume huyo, lakini mengi yaliongelewa, lakini kwa ukaribu ambao kila siku muonekana ni mwisho siku imekuja kudhihirika ni ukaribu tu wa kawaida ya baba na mtoto, kwa sababu tayari Esma amempokea baba mpya huyo kutoka mamake, ni kama babake mzazi na maisha yanakuwa yanaendelea. So tumeona Esma sasa hivi amekuwa ni mwanamke ambaye ameachana na mpenzi wake wa zamani na sasa hivi yuko kwenye mahusiano mapya kabisa. Lakini vile vile tuliona mama Diamond Platnumz sasa hivi yuko kwenye mahusiano halali, nazungumzia mahusiano timilifu na mume wake huyu, mahusiano yao ya ndoa. Na hivyo watu wengi maswali yao, watu wengi walitamani, kwa sababu tayari mama Diamond ana fan base kubwa sana, ni kutambua inawezekana katika familia hii ambayo mama Diamond ameianzisha kuna chochote ambacho kitaendelea. Maana tumezoea watu mara nyingi wakioana, wakiolewa, wanajaliwa mtoto na mambo mengine yameendelea, lakini kwa sababu tayari mama yake Diamond Platnumz miaka imeenda fulani hivi na tayari ana watoto wakubwa. Nikizungumzia kina Esma Platnumz, kina Diamond Platnumz ni wakubwa sana ambao tayari hata wao pia wana watoto. So mama Diamond Platnumz yeye ni bibi pia, kwa sababu tayari ana wajukuu, lakini vile vile ni mwanamke ambaye tayari age imeweza kupanda fulani hivi. Lakini tuliona Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ili kushow love, kuonyesha kwamba amempokea babake, lakini vile vile anafurahi maisha ambayo mamake amekuwa akiishi baada tu ya kuweza kupata mume huyu. Aliweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, akipost picha akimuonyesha mamake mzazi, yeye na babake huyo Shamte wakiwa kwenye picha moja, then akaandika this is my family, alafu akaandika maneno mengi ambayo akiashiria kwamba anatamani mamake huyu mama Diamond Platnumz aweze kupata ujauzito wa mwanaume huyu ambaye yupo. So unaweza kusema ni vitu vya ajabu kidogo ama ni vitu ambavyo haviwezi vikatokea, lakini sometimes hivi vitu vipo. So sisi Planta Media tunataka tukufungulie lile ambalo wewe labda ulikuwa hujalipata, na yote kwa sababu ulikuwa nyuma sana. So tumegundua kwamba mama Diamond Platnumz baada ya kuwa na mahusiano na mwanaume huyu halali ya ndoa ameweza kupata mimba. So hivi awali ilisikika tu skendo mama Diamond Platnumz akiulizwa kwenye interview kwamba yuko tayari kuweza kumletea Diamond mdogo wake, lakini kupitia interview ile mama Diamond Platnumz alijibu kama kiutani hivi kuonyesha kwamba yes, yuko tayari kumleta Simba mtoto, lakini this time ni kwamba amefanya kitu hicho kiwe serious, na mama Diamond Platnumz this time yuko kwenye hali ya ujauzito. First ilifahamika kwenye occasion ya Harmonize. Harmonize alikuwa ameoa siku za karibuni tu, na hii ikashangaika kwa nini watu ama familia nzima ya WCB haikuweza kuhudhuria. Na ukikumbuka mama Diamond Platnumz amekuwa na uhusiano mzuri sana na wasanii wote ndani ya record label ya WCB, na hii inamaanisha hata kama Diamond Platnumz atakuwa amegombana nao, mama Diamond Platnumz bado yeye yuko na ukaribu mkubwa sana. So kilichofanyika kwamba mama Diamond Platnumz asiweze kuhudhuria kwenye harusi hiyo ya Harmonize, kikubwa ndo kilikuwa ni hicho. So mama Diamond Platnumz sasa hivi ni mjamzito, lakini hajapenda hali yake hii aweze kuiashiria kwa watu wengi zaidi, ndio maana mahusiano yake ama hali yake aliyokuwa nayo sasa hivi amekuwa akiificha sana na kufanya hili kitu kisiweze kuhisiwa. Ndio maana hata familia nzima tunaona upande wa WCB umekuwa ushiriki sana kwenye sherehe mbalimbali, na hii yote kutokuweza kuonekana kwa sababu tayari italeta kasoro fulani katika familia yao. Lakini vivyo tumeona hivi juzi kati ilikuwa ni 40 Ikram ya mtoto wake na Mbosso Khan ambaye pia yupo ndani ya label WCB. Tuliona familia nzima ya Diamond Platnumz pia haikuweza kushiriki. So hichi kitu ambacho kinaendelea kutoshia kwamba inawezekana yote hiyo wanafanya ni kwa sababu ya kuficha hali ambayo mama yao amekuwa akipitia, ndio maana wamekuwa wakifanya hivi. So inawezekana ikawa ni big surprise. So baada ya TanashaDonna kuweza kujifungua, tunategemea pia vile vile mama Diamond Platnumz siku za karibuni anaweza akatuletea mtoto mwingine ambaye ndio atakuwa mdogo wake na Diamond Platnumz. So hapo ni patamu sana, lakini vile vile sisi Planta Media tunajua kile ambacho utakuwa unakisubiria, ndio maana kila siku tunakukumbusha cha msingi tu ni wewe kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ya Planta Media, lakini vile vile usiweze kusahau kugonga kengele, kwa sababu kila tu daku utakuwa unadondoka wewe ndio utakuwa kwanza kupata. Lakini kupitia mitandao yetu ya kijamii @PlantaMedia, kupitia Facebook pamoja na Instagram, huko ndipo ambapo tutakudondoshea kidogo tu, then utamu mzima utakuja kuupata hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So Diamond Platnumz, familia yake nzima kiujumla, tunatambua hii ni familia ambayo imekuwa na vimbwanga vingi. Nikizungumzia vimbwanga ni kutokana na familia hii tayari imeweza kumiliki masikio ya watu wengi zaidi. So Diamond Platnumz ana fan base kubwa sana tunatambua, na yote kutokana na kazi yake ya kimuziki ambayo imemfanya yeye kuweza kutambulika, lakini vile vile hii kazi yake ya muziki imempa yeye jina kubwa zaidi na kumfanya yeye chochote ambacho Diamond Platnumz anakuwa kikianzisha kinakuwa kikubwa zaidi. Tumeona Diamond Platnumz ukiachilia kazi yake ya muziki, bado ana biashara mbalimbali ambazo yeye amekuwa akizifanya. Ndio maana tunaona hata wafanyabiashara wengi sana na makampuni mengi sana amekuwa akiinvest kwa Diamond Platnumz, na hii yote kwa sababu tayari jina ambalo amekuwa akiliweka hapa Tanzania hata nje Tanzania ni jina ambalo Limekamata masikio ya Watanzania wengi sana na kumfanya Diamond Platnumz aendelee kuwa number one on top. So Diamond Platnumz na familia yake kiujumla, nazungumzia yeye, dada yake Esma Platnumz, mama yake Diamond Platnumz, vile vile na dada yake mwingine ambaye ni mwanamuziki vile vile na yuko kwenye record label hiyo ya muziki ya WCB anayetambulika kama Queen Darleen. So familia hiyo imeonekana hapo awali ilikuwa ni familia ambayo kama ina mzozo, maana tunatambua Diamond Platnumz yeye amezaliwa wawili kwa upande wa babake, namzungumzia yeye pamoja na Mwanaidi ambaye maarufu kama Queen Darleen. Na hao wote ni wanamuziki, lakini ukiachilia mbali wanamuziki hao wote, mzazi wao, nazungumzia baba yao Mzee Abdul, ni kama aliwatenga fulani. Ni watoto ambao hawakuishi na baba sana, so ni watoto ambao wamelelewa katika mazingira ya kuhaso wenyewe, ni mazingira ya wao na mama zao. Na tumeona ndio maana Diamond Platnumz kwa upande mwingine yupo na ukaribu mkubwa sana na mamake Mama Dangote kuliko alivyokuwa na ukaribu na babake mzazi Mzee Abdul. Lakini ukiachilia uhusiano huo, tumeona hata uhusiano wa Diamond Platnumz na babake mzazi Mzee Abdul hapo awali haukuwa mzuri sana mpaka tulivyoona mwaka huu 2019 tukaona kidogo Diamond Platnumz amejitahidi kuwa na ukaribu sana na babake mzazi, na tuliona hata kwenye birthday ya mamake na TanashaDonna ambaye ndo mpenzi wake wa sasa hivi, tuliona babake Diamond Platnumz pia alipata nafasi ya kuweza kualikwa. So ni kitu kizuri na hichi ndio kitu ambacho kinaendelea kutakiwa kufanyika. So hii ni kushow love. Tunatambua kila binadamu ama kila mtu kuna upande wake ambao atafanya ambao sio sahihi sana, lakini tunachotaka kukiona zaidi ni mambo mazuri yakiwa yanaendelea katika familia zetu. So tunatambua Diamond Platnumz sasa hivi yuko na mpenzi wake mpya TanashaDonna ambaye anakaribia kujifungua, lakini vile vile dada yake Esma Platnumz aliachika ama waliachana na aliyekuwa mume wake Pettimani.